Gani? Fundi gani tumsikilize?
Fundi Michael.
Ehe, namsikilizaje mimi huyo fundi wako namsikilizaje? Njoo, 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 njoo hapa. Namsikilizaje huyo fundi wako mimi?
Yaani atueleze kwa ajili gani imekuwa vile.
Kwamba milioni 300 umeifanyaje? Ah, ndio nakuelekeza sasa wewe na fundi wako milioni 300 umeifanyaje?
Wewe hapo unakuwa kama mimi uniamini.
Wewe sikuamini tena. Yaani sio kama nakuamini, sikuamini tena na sio kidogo, sikuamini kwa kabisa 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 kabisa. Na hata ikitokea Mr.
Sasa huko
House nimezungumza naye, tumeelewana. Wewe. Wewe njoo, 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 njoo.
sasa huko tunaenda kufanya nini huko bwana?
Tunaenda kuchoma sindano. Wewe unaona hospitali hapa? Wewe umeshindwa kusoma bango pale? Umeshindwa kusoma bango pale?
Ah, nimesoma. Yaani inakuwa kama uniamini. Sasa huko tunakuja
Usinkele sasa, usinkele. Ah, mheshimiwa. Habari yako?
Salama, niambie.
Kwema bwana.
Kwema ndugu yangu. Niambie.
sasa hivi.
Ah, shukrani sana, shukrani sana tumefika.
Karibu baba.
Asante sana. Bwana, mimi kwa majina naitwa Nanga.
Karibu, karibu.
Nimeiona ofisi pale na jina nimeliona, lakini nikasema nitakayemkuta si vibaya akijieleza. Sijajua mwenzangu nani.
Yaani wewe tupe shida.
Wewe usiongee chochote. Usiongee chochote.
Vipi kwani bosi?
Usiongee chochote. Huyu mwizi huyu. Ndugu yangu mimi unavyoniona, mimi muda mrefu nimezamia.
Mm. Ah, ulienda Ulaya.
Muda mrefu sana sana mimi niko zangu Ujerumani.
Sawa.
Lakini nikasema kwa sababu mimi Tanzania kwangu nikawa natuma hela na hela zangu nikawa nampa ndugu yangu.
Mm. Mm.
Bwana ndugu yangu namtumia mpaka picha. Unajua kule kuna ramani wanauza.
Mm. Mm.
Unamtumia ramani unamwambia bwana nataka mjengo kama huo kwenye familia mimi niwe mtu wa mfano.
Mm. Mm.
Kaka.
Mm.
Kaka.
Mm.
Basi wewe.
Changamoto.
Wewe acha tu, nimekuja kukuta mimi chumba kimoja kama police post. Zaidi ya milioni 300 chumba kimoja kama police post. Yaani bahati nzuri nilikuwa katika mtandao napita pita hivi nikaona sehemu ameandika Mr.
Mm.
House Decoration.
Mm.
Nikasema hawa wanaweza wakawa suluhisho. Akatia wewe.
Tupe vifaa tu
Ndio nikasema nifike hapa ndugu yangu, labda niwaone au Mr. House watanipa maelekezo nijue wapi naanza na gharama zao zikoje.
Mm. Mm. Kwa hiyo kama unaanza upya vile.
Yaani hapa sio kama naanza upya kaka, police post. Yaani alichojenga huyu baba na kuwisha kofi, na kuwisha kofi.
yaani
Kaka.
Karibu hapa ndo kwa Mr. House mwenyewe, na mimi unaizungumza naye ndo Mr. House mwenyewe.
Afadhali baba, afadhali.
Na utaratibu wa kwetu sisi, japokuwa umeshachelewa, sababu kama ulivyosema ndugu yako amekutia hasara, na lakini pia si peke yako, mpo wengi, yani wahanga mpo wengi ambao mnakutwa na changamoto za staili hiyo.
Ah, vibaya mno.
Kwa hiyo si vibaya, lakini pia tunatakiwa tujifunze vile vile. Na sisi utaratibu wetu ingekuwa bado haujaumizwa na ndugu yako, tungekupa utaratibu mzuri. Sisi huwa tunaingia mkataba hata na watu ambao wako nje, tunafanya mawasiliano and then tunaingia mkataba wa kuaminiana, alafu tunawajengea nyumba kulingana na ramani ambayo wao anahitaji. Na uzuri wetu ni kwamba ramani huwa tunachora wenyewe. Kwa hiyo unasema tu bwana, mimi nahitaji mnidesignie ramani ya vyumba vitatu, vyumba viwili, vyumba vinne au ya ghorofa, ni wewe mwenyewe kulingana na nafasi yako.
Ndio.
Kwa hiyo tukishakuchorea ramani tunakutumia kutokana na kitakachokuwa tumekubaliana, alafu una agree kwamba bwana, mimi naweza ku afford, and then unalipia hiyo ramani, alafu tunakupa quotation kwa maana ya ile quotation nzima, idadi ya materials pamoja na gharama za ufundi.
Ndio. Ndio. Oh.
Baada ya hapo tunaingia mchakato, unatuma pesa. Option ziko mbili, kama kuna ndugu yako anaweza akawa mtu ambaye anatuangalia sisi, anakuwa yeye ashiriki,
ndo mimi nipo.
Wewe na wewe nyamaza, nyamaza. Nyamaza mtu akiwa anaongea.
Sasa
Na nyamaza. Sasa hivi ongea tena uone. Ongea tena, samahani. Ongea tena.
yani ndugu yako yeye anakuwa kama mtu ambaye anatusimamia, lakini pesa zote zinaingia kwenye akaunti yetu ya kampuni.
Hapana, sasa kama mimi naamua kwa sababu nimekubaliana na wewe, wewe ndio unaotengeneza na wewe ndio utatafuta msimamizi.
Mm.
Mimi ninachotaka funguo yangu.
Tunasema hivyo kwa sababu sisi ni binadamu. Wewe unakuwa uko nje. Ofisi kama hivi labda wewe haupajui. Kwa hiyo ndugu yako wewe sasa hivi kwa mfano kama ushaijua maana yake tena yoyote zaidi ya
Hapa mimi ofisi nishaijua. Sitaki msimamizi mwingine yote anayenijua mimi zaidi ya wewe tunaoingia mkataba.
basi hilo halina shida. Tunaingia mkataba na hii ni kampuni rasmi ambayo imesajiliwa kabisa na serikali. Kwa hiyo na vibali hivyo hapo kama unavyoviona juu.
Ndio. Naona vibali, naona vibali.
Kwa hiyo hakuna utapeli hapa, hakuna ujanja ujanja, na uzuri ni kwamba sisi tuna material pia. Nadhani umepita hapo nje umeona.
Nimeona.
Tuna hardware ambayo inafanya kazi za ndani na za nje, kwa maana tunajiuzia wenyewe, lakini pia tuna wateja ambao pia wananunua material kupitia kwetu, wateja mafundi wengine.
Kwa hiyo Mr. House, yani hapa ninaposema ni mimi tu kukuelekeza wewe kwamba kiwanja changu kiko Kisemvule, ni wewe kwenda kukiangalia na ramani nitakayoichagua katika utakazonionyesha ni kufanya malipo, unanikabidhi funguo.
Na kukabidhi funguo yako. Sisi tunafanya, tunajenga, tunafanya finishing, tunafanya na decoration za nyumba. Tunachora na ramani pia.
Na hautakuwa na hata business card ambayo inaweza tukafanya mawasiliano, niende benki nitoe pesa nikukabidhi, ili hata nikiondoka unaniachia funguo.
Business card hizi hapa bosi, lakini pia kuna mkataba.
Unaangalia nini? Unaangalia nini? Unaangalia nini?
Sisi tuna mkataba unaweza ukaupitia huo.
Oh.
Tuna muhuri pia hapa, lakini pia tuna muhuri wa mwanasheria. Kwa hiyo kila kitu kipo kisheria zaidi na kimaandishi zaidi.
Sasa mimi ngoje kwanza niangalie balance yangu. Nadhani leo tunalifanikisha hili jambo. Ni mimi na wewe na wewe na usimamizi wako.
Kwa ndugu yako mtakiwa.
Mimi na
Sasa ukiondoka
Sibona nimwachie mdada wa kazi tu akae. Kaka, mimi ngoja hii itafanya mawasiliano alafu tuone ni jambo tunalikaje. Nataka kabla sijaondoka unikabidhi funguo.
Karibu sana bosi.
Shukrani sana. Wewe nyanyuka. Nyanyuka. Tangulia mbele. Wewe unatembea na fundi anaitwa Michael. Ushakuona wapi fundi anaitwa Michael? Wewe unashindwa kuja kwa hapa maana hapo unaleta mambo yako ya kishenzi kabisa.
fundi mwaminifu.
Uwezo ukatengeneza police post kwa hela ile wewe. Hebu subiri.